Unavyojua kunikea sasa.
Yaani nakwambia udugu saizi ni umedamshi. Unajua umenoga?
Basi na wewe kila siku unanisifia mimi tu. Sifa zingine sio zinakuja na wewe.
Sasa mimi unanipa sifa gani kwa mfano? Wakati mimi nakupa maua yako. Tena sio maua yako. Hayo maua nampa shemu wangu. Maana ndo anafanya mpaka wewe saizi unaonekana wewe.
Kwa shemeji yupi rafiki yangu?
Kwani wewe unaishi na nani jamani? Shemu wangu huyo Neli.
Yaani umpe shemeji yako maua. Yaani ungejua laiti yule mwanaume sasa hivi kabadilika, hanisikilizi kwa chochote, sio mtu wa kuambilika. Yeye mpira mpira na yeye. Sasa nashangaa hizo sifa unazomwagia hapa.
Hasa kama mpira sijui nini, si vitu vya kawaida tu. Na yule ni mwanaume. Hapana, kwa kweli unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na situation yako wewe, maisha yako unayoishi mimi nayatambua. Sasa ukiniambia kama shemu kabadilika, yani inakuwa so rahisi mimi kukuelewa. Hebu labda naomba unieleweshe kiundani. Shemu kabadilika kivipi? Eh?
Violet. Neli sio kunisikiliza mimi, hanisikilizi hata kidogo. Yaani sijui tu kazi anayofanya ama anapotokaga anaenda kufanya nini. Yaani anatoka anarudi afu arudi na kitu cha maana. Nikimwambia shoga unaomba hela kusuka, hanipatii. Hanipatii hela yote zaidi ya kuniachia 5,000 5,000 vya kula mule ndani.
Unajua Sada nashindwa kukuelewa. Hmm? Yaani ambacho unakiona hapo ni cha tofauti ni kitu gani? Eh? Na kama ukizungumzia sijui shilingi 5,000 shilingi ngapi? Siku zote unajua hali ya maisha kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo labda tu ungejitahidi kumvumilia. Kwani ni wapi mlikotoka mpaka leo uje umuone kwamba anafeli eh?
Mimi naona hizo sifa au hivyo vitu unaviona wewe mwenyewe. Na mimi sijawahi kuviona hata siku moja rafiki yangu Vai. Neli hanipendi mimi mpaka nasema hanipendi kwa sababu hawezi kunihudumia. Sasa kama mtu atakuwa anatoka alafu anifanyie mahitaji yangu mimi nitafanya nini? Wewe kwa yaani tuseme ndio wewe hapo Neli mwanaume wako, wewe ungejisikiaje? Lazima roho ingekuuma. Yaani mimi ukiniambia kwamba najipambania mwenyewe, mimi nakwambia wallahi tena. Hapo nakwambia hizo sifa nimwagie mimi, hapo nitashukuru. Lakini kwa Neli hapana.
Okay, tuachane nayo. Vipi kuhusu ile biashara yako? Maana ulikuwa unanipigia simu, karibu nianze kuchukua video kutoka Zanzibar, nianze kukopesha, umefikia wapi?
Kuhusiana na biashara yangu mimi vijana nimeagiza na vimekuja na kuna mtu anasimamia, namshukuru Mungu kwa hilo.
I say, saizi naona mambo ni moto tu, yaani nakuona saizi kabisa umebadilika.
Namshukuru Mungu, nabii nao pambane.
Sawa bwana, sema si unajua mimi mambo mengi, yani nikitoka hapa nyumbani nikishaenda kazini hivyo saluni leo nimejipatia kimia kimia mbili, mama baba wote wanaangalia, wananiangalia mwenyewe.
Sawa, hamna shida. Kibiashara kikikuwa kwetu saluni unaongeza nyingine.
Ah, sawa mama yangu, haina shida.
It's the RG, the music.
Vipi, mbona umeniita haraka haraka hivi? Huyo mtu wako yupo huko ndani kwanza?
Hata hayupo. Ametoka muda mrefu sana.
Na wewe sema hayupo. Mimi si unajua sipendi michoro michoro.
Sasa kwanza naanzaje kukuita wakati hayupo? Mimi najua kabisa hayupo ndio maana nimekuita.
Okay, tell me baby.
Baby, yaani unajua mimi kwanza nikwambie tu kweli. Mimi navutiwa tu na wewe pia ulivyo. Alafu kingine baby, mimi nikwambie na shida na hela. Kwa naomba unipatie.
Kiasi gani?
Kama 30,000 hivi.
Ah, okay. Ila hapa sina pesa cash. Kwa hiyo nadhani nikutumie kwenye simu.
Okay, sawa.
Namba yako ni ile ile?
Yeah, nikushaje? 07. Oh, no, 06.
Yes.
89.
Yes.
15 51 69.
Na mahali.
Oh, wow, thank you baby. Ndio nakupenda.
Usijali. Basi mimi nadhani sina muda wa kupoteza. Ngoja nitoke nielekee job sasa.
Okay, sawa.
Okay, bye.
Bye. Hapa sidhani hata kama mume wangu naye atatoboa kwa matunzo haya. Tutaona.
Mke wangu.
Mke wangu viungo vyote vinauma yani.
Unajua kudeka sana. Pole.
Amna, kumbe uko huko nyuma.
Ya.
Mimi nimefika ndani, nimefika muda mrefu sana na kama dakika 15. Nimekuta mlango uko wazi, mimi nikajua kabisa huyu atakuwa hajaenda mbali. Nilifikiri uko masikuzani kwa jirani zako.
Nikapata nini tena kwa mlango saa hizi? Si bora tu nipumzike zangu hapa nyumbani.
Sawa, mimi sijajua mama kama ulikuwa huko. Lakini nimekuta chakula pale ndani na nimekula. Lakini kuna mboga ambayo nimekuta tofauti, alafu toka asubuhi sikuweza kukuachia pesa. Sasa ningetaka kujua ile mboga umenunua nani?
Kuna wasiwasi na mimi mwangu.
Hapana, sina wasiwasi, lakini unajua tena lazima niulize mke wangu kwa sababu nimeondoka nimekuacha kapu, lakini narudi nakuta mboga nzuri. Lazima niulize, lakini sio kwa ubaya.
Okay, mimi nadhani unafahamu fika biashara nayoifanya. Alafu isitoshe leo kuna mtu amekuja nimemsuka, basi hicho kijana ndo nikachukua hiyo samaki, nikachukua na mchele nikapika.
Sawa, mimi nikushukuru mke wangu kwa sababu kwanza ni mpambanaji. Pale mimi napokosa unaamua kujiongeza. Jambo la kumshukuru Mungu. Na kiukweli chakula kitamu sana na nimeshiba sana tu pia. So poa.
Asante sana. Asante, asante sana kushukuru. Asante kwa kunisifia.
Sijui hata nisemeje.
Asante.
Mbona upokee simu?
Hamna mwanangu, mimi sioni haja ya kuipokea kwa sababu ni bwana yake na Vai.
Sasa mwanaume wake Violet. Lakini usimkatie basi, ungejaribu tu kupokea. Ungemwambia kwa Violet hayupo.
Mungu, mimi sioni haja ya kupokea, nishakwambia tayari Vai hayupo, hapo ni bwana yake. Sasa mimi nitaongea naye nini?
Mleta simu.
Babe, mimi
Sasa simu inaita, ungepokea tu, kwani ungemwambia Violet hayupo kuna shida gani?
sasa hivi kuna haja gani ya kuipokea hiyo simu? Sasa mimi nipo.
Wewe usitake kunitafuta, naomba upokee simu.
Sasa mimi nitazungumza.
Pokea, mwambie Violet hayupo. Sikuzungumza hivyo neno gumu hilo. Si kitu cha kuzungumza tu. Anaomba upokee simu. Wewe Sada. Sada. Lakini huyu mwanamke ana matatizo gani kwani? Ingine cha kupokea tu simu na kuweza kumwambia kwa shogangu hayupo.
It's the RG the music.
Jirani.
Ah, jirani.
Naam, vipi?
Ah, kwema kabisa.
Salama ndugu yangu. Naona umetulia tulia kidogo hapa.
Ya, nipo hapa nimesikilizia.
Kwanza nimechoka jirani yangu. Nimetoka huko nimehaha, nimetembea na kutembea sio poa.
Pole sana.
Asante sana. Bana, asubuhi niliamka hapa na nikaangalia chumba chako nikakuta kufuli. Sasa nikasema huyu jamaa atakuwa ameenda kwenye mihangaiko yake. Nikasema si vibaya nitoke niende kuhahaha huko. Sawa. Sasa imekuwa kama bahati nimeweza kukukuta hapa. Unajua nilikuwa na jambo kikweli linanisumbua sana. Si jambo dogo sana, lakini kwa upande wangu ni jambo kubwa sana kutokana na hali halisi niliyokuwa nayo kwa sasa hivi. Mimi nafikiri unafahamu ni kwa jinsi gani mwenye nyumba yetu alivyokuwa mkorofi. Yaani kodi ikilala hata siku moja tu hataki kuelewa chochote kile. Sasa kiukweli mimi nadhani nimebakisha kama siku mbili niweze kulipa kodi, na nikiangalia katika harakati zangu, katika tageti zangu za mimi kuweza kupata pesa, sidhani kama naweza kufanikiwa. Na ukiwa kama jirani yangu, mimi nafikiri matatizo yangu ni matatizo yako wewe. Sasa kama unaweza kuniazima shilingi 150,000 ili niweze kulipa kodi, kiukweli nitamshukuru sana Mungu.
Ah, okay. Basi mimi nadhani kwa sasa sina pesa kesh, lakini natoka naelekea kazini. Nikirudi baadaye jioni nadhani nitakupatia hiyo pesa.
Jirani yangu. Yaani kiukweli mimi niseme asante kwa maana yaani nimehangaika, nimehangaika, nimetembea na kutembea huku kule huku kule. Yaani unavyoniona mguu huko nimetembea bro, nimehangaika. Lakini cha kushangaza kumbe msaada wangu ulikuwa hapa hapa nyumbani. Asante sana ndugu yangu. Kama utafanikiwa kwa kweli kuweza kunipatia hiyo pesa, nitashukuru sana. Na mimi nafikiri mwisho wa mwezi huu kuna pesa ambayo naweza nikaifanikisha kuweza kuipata. Sasa kama unaweza kunivumilia mwisho wa mwezi, mimi hiyo pesa yako ambayo unaweza kunipatia, mimi nitakurejeshea kwa haraka sana. Ndio, ndio.
Basi nadhani hiyo haina shida.
Basi sawa jirani yangu, mimi nipo ndani kaka.
Haina shida, mimi kuna mtu nawasiliana naye mara moja.
Haya. Jirani. Aha.
Halo?
Mambo vipi? Uko poa?
Yeah, niko poa.
I'm good. Nilikuwa naongea na mwanaume wako hapa muda mchache uliopita.
Umeongea nani?
Ana shida sana. Ana shida na pesa, anahitaji nimkopeshe pesa 150,000. Kwa hiyo nimemwambia naelekea kazini, lakini nikirudi baadaye nitampatia. Sasa nikasema sio vizuri kuongea naye yeye, tukupigie simu na wewe ili niweze kukueleza kuhusu hilo.
Yaani ameokopa 150,000.
Yeah.
Sisi mwanaume babe jamani. Anashindwa kujitafuta akapata hiyo hela. Alafu anakuja kukuomba wewe. Hata usimpe.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Ah, okay poa. Bye. 150,000. Si ajitafute.
Mke wangu. Karibu mke wangu.
No. Mbona umekaa hapa nje afu unaonekana una mawazo?
Kuna mambo ambayo hapo nafikiria fikiria kichwani na kila nikijaribu kutafakari nashindwa kuyapatia majibu.
Mambo gani tena unawaza mume wangu?
Mke wangu, mimi nafikiri unafahamu kuwa kuna swala la kodi ambalo lipo mbele yetu, na ndio kitu kikubwa kabisa ambacho kinaniumiza kichwa.
Jamani mume wangu. Sasa swala la kodi kitu kidogo hicho tu ndio unawaza. Sawa, naweza kusema ni kikubwa kwa sababu ni majukumu yako kulipia hiyo kodi. Ila mimi unatambua fika kuna biashara naifanya mume wangu. Sasa nitalipata hiyo kodi mimi.
Ni kweli nafahamu fika kuwa una majukumu yako ambayo unayafanya, una kazi zako ndogo ndogo, lakini mimi nafikiri majukumu ya kifamilia kama kodi, chakula pamoja na mambo mengineyo inabidi niyasimamie mimi kama mwanaume wako. Kwa hiyo huu msalaba inanibidi niweze kuubeba mimi.
Jamani, sasa hivi maisha ni kusaidiana mume wangu. Wewe nitakuachia majukumu yote yafanyie wewe. Kula wewe, sijui kodi wewe, kila kitu fanya wewe mwenyewe.
Sawa, utafanya kwa nafasi yako, lakini na mimi pia inanipasa niweze kufanya kwa nafasi yangu. Lakini mchana wa leo nilikuwa natoka kwenye mihangaiko yangu, masuala haya ya kushughulikia swala la kodi. Nilipoweza kurudi nyumbani, nilikutana na jirani yetu yule RJ, na nilijaribu kuzungumza naye na nikaweza kumueleza matatizo yangu ambayo yananisibu, na si swala lingine, ni swala hili la kodi. Na nilipojaribu kuzungumza naye nilihitaji niazime kiasi cha pesa kama 150,000, na alinipromise kabisa kwa hiyo pesa anaweza kunipatia jioni. Lakini mke wangu, kinachonipa mawazo zaidi ni muda mchache ametoka kunipigia simu, hata jioni tu bado haijaweza kufika. Kaniambia kuwa amepata dharura, yaani matatizo ya kifamilia, kwa hiyo hawezi kunipatia hiyo pesa tena, labda kwa wakati mwingine.
Sasa mume wangu, kama mtu alishakuahidi kama atakusaidia hicho kiasi cha hela, kwa nini asingekupatia? Mimi naamini kabisa alikuwa na nia ya kukusaidia wewe. Kama angekuwa na nia angeacha mambo yake yote angekusaidia. Kwa sababu nanili tatizo lake imekuja baada ya ulikuwa umeshaomba msaada.
Mke wangu, matatizo siku zote yanapokujia huwa hayabishi hodi. Yanakuja wakati wowote ule. Kwa hiyo ni sisi kuweza kukubaliana na hali halisi tu.
Mimi siamini kuhusiana na hilo unalolizungumzia sasa hivi kwamba sijui atakupa ama nini. Wewe cha msingi tu acha mimi nilipe hiyo kodi basi.
Hapana. Araja anaonekana ni mwema sana. Na nafikiri alikuwa anataka kunisaidia kiukweli. Na kama unakumbuka kipindi cha nyuma kuna swala la umeme liliweza kuweza kutokea sisi. Na usiku ule ilikuwa ni usiku sana. Aliweza kutusaidia. Unafikiri jambo kama hili na matatizo kama haya makubwa hivi anaweza kushindwa kutusaidia kiukweli? Ni mtu mwema, hana hata shida kaka watu.
Mimi ni haya. Tutaona. Tusubiri tutakubali mimi nilipie kodi ama la.
Sawa.
Ori.
Karibu. Oh, baby. Wow.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, vipi hali?
Safi.
Endeleaje?
Naendelea vizuri. Moja niambia kama unakuja.
Kuna sehemu nilikuwa naelekea, kwa nikasema ngoja nipitie hapa then ndio nitaendelea na safari yangu. Mama yupo ndani?
Hamna, mama ametoka mara moja, kuna sehemu kwa ameenda.
Harakati zake hizo.
Karibu ndani.
Asante, mimi sio mkaaji. Nimepita tu mara moja kukuletea zawadi yako hii. Kuna sehemu naelekea.
Asante, iko ajili yangu.
Ya, kwa ajili yako.
Asante.
Lakini pia kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Pale nahitaji kuhama. Kama unavyojua mazingira ni Uswahili sana pale. Kwa hiyo nilimpa dalali hela, nimempatia pesa, anitafutie nyumba, kanitafutia pale. So ikabidi tu nikae, lakini sikuridhishwa napo. Lakini kwa sasa nahitaji kuhama. Na nyumba mpya ambayo nitahamia itakuwa nzuri, mandhari nzuri, sehemu nzuri, nitahitaji kuishi na wewe.
Wow.
Yeah.
Yaani nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu hata siku zote mama amekuwa akiniuliza vipi wewe na mwenzio mipango yenu imefikia wapi, imefikia wapi.
Kweli?
Kwa hiyo na mimi hii ni taarifa nzuri. Kikubwa tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu mambo yako yakae sawa.
Asante. Mimi nadhani hilo litakuwa limeisha. Lakini pia baby nimekumiss sana. Okay. Anyway, basi mimi ngoja niondoke, then nitarudi.
Sawa.
Okay? Okay, bye.
Bye.
Take care.
Sawa. Hamna, lakini si unajua so mara kwa mara. Maana leo imekuwa kama surprise mtani kwetu.
Hamna, kwani ni vibaya kuja kuwasalimia?
Hapana, sio vibaya, sina sio kawaida yako.
Okay, sawa. Sasa shemeji, mimi kuna jambo limeweza kunileta hapa. Na kabla sijaendelea, ningependa kukuuliza kitu.
Be free.
Je, hivi huwa unatumia simu ya mke wangu kuweza kuwasiliana na mumeo?
Hapana, kwa kweli Shem. Kwa kweli sitaki nizungumze kitu ambacho itakuwa ni uongo. Sitaki nichume dhambi ambayo haina ulazima.
Ndio.
Mimi mwanaume wangu waga nawasiliana naye kupitia simu yangu, na kama nikifeli sana nachukua simu ya mama, kwa sababu hata yeye tu waga hapendi mimi niazime simu ovyo ovyo.
Shemeji, mbona kama unaendelea kunichanganya kiukweli? Kwa sababu mimi jana nilikuwa nimeketi pamoja na mke wangu, tumekaa kwenye mkeka, lakini baada ya muda simu ya mke wangu ikawa imeita, na baada ya kuita simu ile aliweza kuikata. Sasa baada ya kuweza kuikata, hata dakika ya kuweza kupita, simu ikaweza kupigwa tena. Baada ya kupigwa ikabidi niulize ni nani. Akaniambia kuwa ni mpenzi wako ndo anaweza kumpigia simu, kwamba akitaka kujua kwamba yupo pamoja na shoga yako, yaani yupo pamoja na mke wangu. Baada ya kunijibu vile nikamwambia ungeweza kuipokea hiyo simu. Lakini baada hapo ikabidi tu tuweze kupoteza ile mada. Haikuweza kupita dakika moja tena, simu ikaweza kupigwa kwa mara ya tatu. Baada ya kupigwa nikamwambia ni bora kuweza kumpokelea mtu simu ili kusudi asiweze kuhangaika kuendelea kupiga piga simu, yaani amjibu kuwa shoga yake hayupo. Lakini cha kushangaza, baada ya mimi kuweza kumwambia hivyo na kuweza kumwambia ashike ile simu aweze kupokea, aliweza kukopoa ile simu na kuweza kuondoka kwenda ndani. Yaani niache kwenye mazingira ambayo kikweli alinipa sintofahamu, nilishindwa kuelewa. Yaani aliweza kupiga simu ni nani na kwa nini ashindwe kuweza kupokea ile simu. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ile hali kiukweli kwanza ilinipa wasiwasi sana. Yaani nikahisi kuchanganyikiwa, nikasema maadamu wewe nakufahamu, hebu kwanza nije nikuulize niweze kupata mawili matatu kutoka kwako. Sasa kama unataka kuniambia kuwa kwamba yule kwamba shoga yako labda mumeo, yaani hujawahi kutumia simu ya mke wangu kuweza kuwasiliana na mumeo, kwa hiyo unazidi kunichanganya.
Aidha labda kama kuna mtu alikuwa anamdai pesa au anamdai kitu chochote, si unajua si wanawake tuna mambo mengi, labda kuna kikoba anacheza akaogopa kukushirikisha. Lakini kwa swala kusema ni mwanaume wangu, hapana, kwa kweli mimi mwanaume wangu hana tabia ya kupiga namba ngeni ngeni.
Lakini kama akiwa anadaiwa lazima aniambie. Na simu kweli, hata kama ni simu ya labda ya muha au ya nani, mtu ambaye anaweza kumdai, mbona huwaga anapokea, lakini kwa nini hii simu asiweze kupokea?
Kiukweli mimi Shem sijajua, labda tu ujaribu kuongea naye akuelekeza kwambie vizuri.
Basi sawa Shem, mimi nashukuru.
Shem! Lakini wewe na wewe, mbona kama unataka unitafutia mimi matatizo eh? Just imagine labda kama Shem angekuwa anamjua mume wangu afu akamwambia, singeniletea mitabu. Na ndio maana mimi napenda mahusiano yangu kuyafanya siri. Sipendi kila mtu ajue mambo yangu. Sada, mambo? Shem.
Za saizi jamani.
Salama.
Salama. Nipo ndani. Sada mke wangu. Kuna nini lakini mbona nashindwa kuelewa? Unafahamu fika yule ni rafiki yako na ni shoga yako wa karibu. Sasa iweje leo unapita bila salamu? Unafikiri ni picha gani unanijengea mimi lakini? Kwani nini kinachoendelea kati yako na mwenzio? Au mmegombana? Lakini kama mmegombana ni mambo ya kumaliza. Unajua nyinyi ni marafiki wa muda mrefu sana. Kama kuna sintofahamu ambazo zinazoendelea kati yako wewe na mwenzako Violet, inabidi tu mkae chini na kuweza kuzungumza ili kusudi muweze kuyamaliza. Sasa kama mnakutana njiani, mnaanza kupitana bila hata salamu, unajua inaleta picha mbaya kwa upande wangu, yaani kwa upande wangu mimi pamoja na RJ. Umeona? Italeta picha mbaya. Unafikiri RJ unajua kakufikiriaje wewe, kakuchukuliaje? Unaona? Mpenzi wangu, tafadhali niambie basi tatizo ni nini mama?
Unajua mimi nashindwa kukuelewa, nashindwa kuelewa. Tatizo ni nini? Kama ni jambo la kuzungumzika, hebu niambie tuweze kulizungumza.
Sasa kwa nini nafanya hivi lakini? Si bora ungefanyia sehemu zingine zote hizo, yaani hadi kwa rafiki yangu.
Yaani rafiki yako yani kivipi labda? Sada.
Sasa wewe kwa nini mama kufanya hivyo lakini? Eh? Si bora ungefanyia ushenzi wako sehemu zingine. Tena mama kuja kabisa na rafiki yangu Violet.
Vipi, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Unamaanisha nini? Na maana ulichokifanya hujakijua? Au hujui ulichokifanya wewe? Wewe mjatoka kwa kule chuoni na nili Violet, sio wewe? Au ni mwana makengeza sasa hivi, si ndio? Rajay, please nakuomba, kuna unaamua kunifanyia hivyo? Hivi unajua nakupenda kiasi gani? Sawa basi hujawahi kumuona, lakini ulichokifanya mimi sijapenda.
Kumbuka wewe una mahusiano yako na una mume wako. Kwa na mimi ninapokuwa na mke wangu au na mahusiano yangu hutaki kuyaingilia.
Rajay,
Inatakiwa ukae mbali kabisa. Sio, unanielewa?
Mimi nimeharibu kwangu Rajay kwa sababu ya
Babe, kuna kitu gani kinachoendelea hapa?
Hakuna chochote kinachoendelea. Nadhani tunaweza tukaondoka tu.
Violet. Kumbe rafiki yangu ni mnafiki kiasi hiki. Yeye unashindwa kuniambia mambo yako. Mimi mbona kwangu nakwambia?
Mnafiki? Nimekunafikia kitu gani kwa mfano?
Unajua Rajay ni mwanaume wangu?
RJ, Nelly. Wote wanaume zako. RJ, anachokizungumza Sada yuko sahihi?
Baby, huyu Sada ni mwanamke wa Nelly.
Rajay, stop it. Naomba uzungumzie ukweli tafadhali.
Okay. Kwanza niombe samani kwa kuingia kwenye mahusiano yenu. Pili, nilikuwa kwenye mahusiano ambayo sikuelewa yanahusiana na nini. RJ, mimi naona ni vyema zaidi nikuache na Sada.
Baby. Sorry, naomba unisikilize. Sada, naomba unisikilize kwa makini. Huyu ndo mwanamke wangu ambaye mimi nampenda. Na niko naye kwenye mahusiano muda mrefu, sijaanza naye leo wala jana. Nadhani umenielewa kwa hilo. Kuanzia leo usinifuatilie na usinijue kabisa. Naomba tu.
Rajay, unazungumzia kuhusiana na Rajay!
Pole sana rafiki yangu Nelly kwa haya yote ambayo yanaendelea, lakini sitaki kuamini kwamba RJ anawezaje kuyafanya haya yote.
Kaka Zizo, kinachoniuma mimi ni kitu kimoja. Yaani mke wangu mimi, mwanamke ambaye namwamini, mwanamke ambaye mimi silali usiku na mchana, nahangaika kutafuta kazi, nahangaika kufanya hichi na hichi, lakini leo anakuja kutoka na jirani yangu, tena sio jirani, rafiki yangu. At basi ingekuwa hata nyumba zinatofautiana, tumepanga nyumba moja kaka.
Ama kweli wanaume tumeumbiwa tamaa, lakini kwa RJ hii imezidi. Si ndio yule ambaye anajifanya kutengeneza ukaribu sana na wewe na kukuaminisha kwamba wewe ni ndugu yake wa karibu.
Lakini kibaya zaidi mimi kinachoniuma, unajua yule RJ, mimi naenda pale kwake juzi kati hapa, ilikuwa nadhani kama wiki moja sasa hivi imeshapita. Mimi nilikuwa nadaiwa kodi kaka, nimeenda kuazima pesa ya kodi kwake bana, kama jirani yangu, kama mtu wangu wa karibu, japo aweze kuniazima pesa. Akaniambia kuwa pesa atanipatia jioni, lakini baada ya mimi kuweza kutoka pale, inavyoonekana aliweza kumpigia simu mke wangu, na mke wangu fika moja kwa moja akamwambia kuwa asinipatie mimi ile pesa. Sasa nashindwa kuelewa mke wangu labda alifikiria ile pesa mimi naipeleka wapi, na wakati ile pesa mimi nalipa kodi ili kusudi mimi na yeye tuweze kuishi kwa amani pale.
Nisikilize, natambua sasa hivi unapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hujaweza kujua mstakabali wa ndoa yako. Lakini naweza nikakwambia kitu kimoja. Katika maisha ya ndoa yanatokea mambo mengi sana, changamoto nyingi sana zinatokea, na kama wewe ni mwanaume Ndio kichwa cha familia. Ina maana wewe ndio unapaswa kuweza kuzingatia yale yote ambayo yanatokea na uweze kuyatatua.
Sawa. Rafiki yangu, nisikilize. Unajua unazungumza ni kweli. Unafikiri nini cha kuweza kufanya kwa upande wangu? Nini niweze kufanya kaka? Unaona mpaka nimeamua kuja kufika kwako kuja kuweza kukueleza hili jambo. Wewe kama mwanaume mwenzangu, wewe kama jirani yangu mimi nakuamini. Mimi siwezi kutoka na mke wako. Sio mke wako tu, mtu wako wa karibu wote yule. Lakini kwa nini anifanyie hivyo? Kwa nini anifanyie hivyo mimi? Kwa sababu gani?
Nisikilize Neli. Mwamuzi wa mwisho ni wewe. Kwa maana hakuna mshauri wa mapenzi. Hata nikikwambia lile ambalo naliwaza katika kichwa changu, huenda halitoweza kufiti katika kisiki cha moyo wako. Najua kuwa umenipa thamani kubwa sana ili niweze kukushauri katika hili jambo lako. Lakini washauri wanapitia wakati mgumu sana kwenye kushauri swala la mapenzi. Kwa maana moyo wa mtu ni kichaka.
Sawa.
Nyamaza, usilie leo.
Sawa, mimi nimekuelewa kaka. Na nimekusikiliza vizuri. Sasa nitajaribu kufuata ushauri wako. Nijue kitu gani cha kuweza kufanya kwa upande wangu.
Sawa. Mimi nadhani ngoja niingie bandani kaweze kupanga viti vizuri ili wa mashabiki wakija kuangalia waangalie mpira, kila kitu kikae sawa. Lakini usikae kinyonge. Tunaweza tukaondoka kwa pamoja tukaenda kushirikiana.
Hamna shida, mimi nipo hapa hapa kaka, nipo. Wakapange mechi kishaanza naweza nikaingia ndani.
Sawa. Hamna shida.
It's the RG the music.
Shem. Shem. Samahani shemeji. Hivi umemwona Neli?
Kiukweli sijabahatika kumuona. Kwa maana niliingia bafuni natokea nimetoka sijamuona kabisa. Kwani hajakuaga?
Hapana, hajaniaga. Na isitoshe, yani toka jana tulikuwa tuna maelewano kabisa. Kwa hiyo alivyotoka hajaniaga sehemu yoyote kabisa anayoelekea.
Mimi naelekea ofisini.
Lakini Shem, samahani.
Bila samahani.
Naona umetokea kwenye chumba cha Rajay.
Alajei. Alajei ashahama.
Rajay amehama?
Tokea jana usiku.
Hajakwambia sehemu yote ile anaelekea?
Kiukweli nitakuongopea. Sijajua kaelekea wapi ama kahamia wapi. Sasa hizi ndugu yangu.
Salama, vipi hali?
Salama, mshindaje?
Namshukuru Mungu.
Sawa. Mimi naelekea ofisini.
Mungu.
Sada. Una akili timamu mwanamke?
Mungu.
Nini unachokihitaji kutoka kwangu? Nini unachoweza kukibakisha kutoka kwangu mimi?
Mungu. Unajua toka jana hatuelewani kabisa. Na isitoshe kumbuka mimi ni mkeo. Umeondoka bila kuniaga. Tafadhali, kama kuna sehemu nilokukosea naomba uniambie.
Leo hii unahitaji kukaa na mimi chini tuweze kuzungumza ili kusudi tuweze kuyajenga. Nisikilize Sada. Nilikupa muda wangu. Nilikupa kila kitu nilichokiona ni cha muhimu kwenye maisha yangu, kadri ya uwezo wangu, ili kusudi niweze kukupatia na niweze kuilinda heshima yako. Lakini cha kushangaza mimi uliona mpumbavu ni pumbwani nisiyekuwa na akili. Alafu leo hii unataka kukaa mimi na mimi chini tuweze kuzungumza. Nisikilize. Sina muda wa kuzungumza na wewe. Sijui unanielewa?
Nakuomba baba.
Wewe niachie mpumbavu mmoja wewe. Sikiliza. Sada. Nafikiri unaendelea kunitafuta mimi. Acha kunitafuta mwanamke. Nenda ndani, chukua kilichokuwa cha kwako na uondoke. Nini unachokihitaji kutoka kwangu? Oya, nenda ndani, chukua kilicho kwako uondoke, mpumbavu nini? Nenda ndani.
Afu wewe mpumbavu wewe unijue. Nenda ndani. Shwari wewe. Wewe unanijua vizuri wewe?